Mama hapewi mtoto mpaka mtoto alie, azungumze au apumue. Mchana nzi usiku mbu. Sina baya. Nipe nikupe.
Maneno haya.
Nipe nikupe, nikopeshe nikulipe.
Tuko na Riyama Ally, as you know, tumeweza kumwona kwenye movie, this time kwenye uandishi habari. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Tukukaribishe au tukupe hongera kwanza?
Yote kwa yote.
Karibu.
Shukran.
Moto utauweza huu?
Bila shaka Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Karibu katika tasnia yetu ya uandishi habari. Kuna vitu vingi, lakini msingi ni kuwapa watu habari ambayo ni sahihi. Umejiandaa vizuri?
Mimi ni mshereheshaji wa kipindi, kwa hiyo naamini kabisa nitawapa kitu kile ambacho wanategemea kukipata, nitawapa ladha ile ambayo wameikosa. Basi inshallah wategemee tu mambo mazuri.
Okay. Simu ulipokea kutoka kwa Ali ama kwa uongozi mwingine wa management ya Crown FM?
Kama kawaida ya ambavyo mtu anahitajika kwenye kazi, basi taratibu zile za kazi zilifuatwa kama kwa watu wengine. Mimi nilipigiwa na uongozi ambao unahusika na sekta hiyo ya kuajiri. Kwa hiyo nikapokea simu, nikafurahi sana. Nikasema namba yangu imetoka. Kwa hiyo nimeipokea kwa mikono miwili na ninaomba tu mashabiki zangu ambao walinipokea kwenye movie basi waendelee kunisapoti pia nitakapokuwa kwenye Crown FM TZ 92.1. Yeah.
Sawa. Tasnia ambayo umeingia kuna vitu vingi sana na kuna watu ambao wamekutangulia. Umejipanga vipi? Kwa sababu biashara inataka ushindani, biashara inataka kuchangamka. Dunia haitaki upole, dunia inataka uchangamke. Umejipanga kwa watu uliowakuta?
Dunia, ulimwengu nataka tunasema aste aste, kusema aste aste, yani uwe mchangamfu kidogo, uwe mpole kidogo, usiwe mchangamfu sana ikapitiliza utaonekana kama mwehu, na ukiwa mpole sana ikapitiliza utaonekana kama mpumbavu. Kwa hiyo inataka aste aste, nusu kwa nusu, kwa sababu hata chumvi ukitia kwenye mboga inatakiwa iwe wastani kupata ile testi ya chakula.
Uwe nusu kwa nusu yani.
Ukitia chumvi nyingi basi watu watashindwa kula, aidha utawatia watu safura.
Safura haitakiwi.
Haitakiwi kabisa. Kwani umtie mtu safura bwana? Anatakiwa ale, ashibe, aridhike, apate utamu, ile ladha ya chakula isikie katika ulimi wake.
Ipenye. Watu wataona vingi ujue.
Sana.
Jirani.
Hala hala jirani.
Na kuona jirani.
Jirani ndo ndugu yako. Kwa sababu unaweza ukakata moto ghafla hapa mpaka ndugu yako aje leo, lakini ukiishi vizuri na jirani, jirani atakustiri na jirani hakunyimi neno, atakunyima kula tu, lakini neno hakunyimi.
Ulali njaa.
Kwa hiyo karibuni sana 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 katika kipindi chetu cha jirani.
Na majirani yako hapo maeneo haya haya wapinzani kwenye kipindi chenu. Unajua kila kitu duniani kuna kuwa na upinzani. Ili mechi inoge lazima kuwe kuna timu upinzani.
Kwanza nilikuwa kwanza nimekupa tu kionjo cha jirani, lakini kuhusu watu ambao wamenitangulia, kama kuna dada zangu ama wadogo zangu, ndugu zangu, wanawake wenzangu, ni jambo zuri, na kwangu mimi naichukulia kama kioo.
Jirani.
Kuwatazama wao ndio kujifunza mimi. Mi kwangu naona sawa, na pia napenda, nimefurahia pia wanachokifanya miaka mingi kwa nafasi zao, na heshima yangu kwao itabaki kuwa pale pale, na naendelea kujifunza kupitia wao kabisa kabisa.
Jirani wa.
Jirani, naendelea kujifunza kupitia wao wote ambao umewataja na watu wengine ambao pia majina yao hayajulikani lakini wanafanya vizuri zaidi. Basi mimi wao ndio kioo changu.
Wakati wa utambulisho wako Tanzania ilipata mshtuko kidogo. Riyama tunamjua kwenye movie tu anamchamba mtu afu kama anampuliza kule, lakini usile sana utavimbila. Wewe unapenda kula ila kula. Sasa tukasema wakashindana na mtangazaji ambaye legend Dida, as you know is your sister, akasema patachimbika nguo kuchanika. Competition ambayo watu wameandalia automatically, unaiona wapi na unafurahia?
Uzuri mimi siko katika Nafasi hii kwa ajili ya kushindana na mtu yoyote, sio Dida tu, mtu yoyote. Siko kwa ajili ya kushindana, niko kwa ajili ya kutimiza majukumu yangu, kufanya kazi ambayo nimesainiwa, kuwapa burudani wa Tanzania. Na vile vile tu ifahamike kwamba Dida ni legend. Dida kwenye hii fani amefanya makubwa, amefanya mazuri, amekuwa kioo kwa watangazaji wengine wa kike hususan wa sekta ya mipasho. Kwa hiyo ifike time tumpe mtu heshima yake, na sisi ambao tunakuja tusijengewe chuki na watu ambao wametutangulia. Ili tusije tukakosa mengi bwana. Sisi tunahitaji elimu kutoka kwao, tunahitaji kujifunza vitu vingi kutoka kwao. Sasa itakapokuwa kuna mambo mengi hapo kati, tusije tukaishia njiani. Tunahitaji sana support kutoka kwao kwa sababu wao wametutangulia, naamini wanajua vitu vingi. Ni sawa sawa na leo mimi kwenye sekta yangu ya filamu, ikatokea kuna msanii amekuja anafanya vizuri kama mimi au zaidi yangu mimi. Mimi sitakiwi kushindanishwa naye. Nachotakiwa aonekane kuwa anafuata nyayo zangu. Aonekane kuwa anajifunza kupitia mimi. Mimi ni kioo chake. Kwa hiyo mimi napenda sana kuheshimu watu waliotangulia. Sana sana sana.
So hutaki kushindanishwa na Dida.
Mtu yoyote, sio tu Dida, mtu yoyote, kwa sababu siko kwa ajili ya kushindana, niko kwa ajili ya kufanya kazi.
So kuna vitu utajifunza kutoka kwa Dida, right? Kwa sababu amekutangulia.
Sana sana. Nitajifunza vitu vingi kutoka kwa Dida sana. Dida, dada Dina Marious, kina Mish B, kina Sakina Lyoka, watu wote ambao wametangulia kwenye tasnia na wako vizuri, Sauda Mwilima, yani wote nitajifunza kupitia wao wote.
Dunia kuna muda inakutaka ama dunia kuna muda inakupa mashindanisho. Wewe unakuwa hutaki, ile dunia sasa imeamua kwamba nyinyi lazima mshindane. Milango itakuwa wazi kwamba tayari kuna timu RIAMA sasa. Timu RIAMA najua nao ni hatari. Utaambia nini? Tumeshika hii tasnia. Jirani eh? Uko tayari?
Yani kwa kifupi mimi nipo kwa ajili ya kazi, siko kwa ajili ya kushindana, nipo kwa ajili ya kazi.
Au kazi ndio zitashindana, lakini wewe ushindani na mtu.
Yeah. Hapo utakuwa uko sawa, lakini mimi siko kwa ajili ya kushindana, nipo kwa ajili ya kazi.
Mashabiki wakashindanisha ni sawa.
Wana haki yao pia nao ya msingi, lakini mimi niko kwa ajili ya kazi. Kwa nini umnyime mtu furaha yake bwana? Akiamua yeye shabiki yangu, mimi sitokuwa na la kusema, lakini mimi kama mimi nipo kwa ajili ya kazi. Acha kazi iendelee, iweze kutupa thamani zaidi.
Ila salamu wamezipata kwenye ujio wako. So wao watu wote kwenye tasnia salamu wameipata.
Alhamdulillah, mapokeo sio mabaya na watu wengi wamepokea kwa vizuri, nashukuru. Huwezi kukubalika na wote kwa sababu hata manabii hawajawahi kukubalika na wote. Ila na ili uwe mwanadamu kamili ni lazima uwe na watu ambao wanakupa changamoto. Hapo ndo utakuwa wewe umekamilika zaidi. Kwa hiyo pia wale ambao wananipa changamoto nawaombea tu kwa Mwenyezi Mungu waniombee uhai na uzima, ili na mimi naombea wao uhai na uzima waweze kuona na kufarijika na hatua zangu ambazo napiga. Yeah.
Sawa. Neno lolote kwa dada zako ambao wametangulia, kuwaomba ushauri nini, ili maana kuna ile kwenye maisha tunafahamu ukiwa umepata, kuna baadhi ya watu ukiona kwamba huyu naye kapata, kumbe unaanza kukofia tu, maybe itakuwa na hivi. Una lolote la kuambia kwamba maybe madada pia wajiamini kwamba mdogo wao kwenye tasnia, maana unaweza kuwa mkubwa kiumri, lakini kwenye tasnia unaweza kuwa bado ni mdogo kwenye tasnia ya uandishi wa habari, pengine wajiamini tu, wasimhofie RIAMA mdogo wao eh.
Mimi siwezi kumwambia mtu anihofie au asinihofie kwa sababu sina hakika nani ambaye ananihofia na nani hanihofii. Lakini uzuri kwamba hata watu ambao wako kwenye nafasi hizi wengi naheshimiana nao sana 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 sana. Na hata kwenye kazi yangu mimi sijawahi kusema namhofia mtu au sijawahi kutengeneza mazingira ya mtu mimi kunihofia, bali huwa napenda changamoto tu za kazi. Napenda kufanya kazi nzuri na mashabiki zangu alhamdulillah wananiunga mkono, wananisapoti asubuhi na jioni. Hata wakiona nime delay wanajaribu kuniboost, yani RIAMA hatukuoni, hapana RIAMA fanya, RIAMA hivi. Alhamdulillah. Naombea maisha marefu, naombea afya njema, waendelee kunisupport na wao Mwenyezi Mungu akawainue katika ajira zao.
Ili mambo yaweze kwenda katika maisha yao ya kila siku. Kiukweli kabisa, mimi dada zangu, ndugu zangu, rafiki zangu kwenye hii tasnia, narudia tena, nimekuja tu kwa ajili ya kazi. Support yenu nahitaji sana, na vile vile nitakapoteleza kunielekeza nitafurahi zaidi kuliko kunisema nyuma ya pazia. Ukinisema utakuwa unaniogopa, ila ukiniambia nitajifunza.
Uandishi habari. Okay. Uandishi habari ni kazi ya kutoa maoni na kuwasilisha raia nini ambacho wanakiona na ambacho hawawezi kukiongea, ama maybe ambacho hakiwezi kufikia baadhi ya watu. Kuna wakati kuna kukosolewa. Do you think hii challenge utaiweza, kwa sababu kwenye platform ambayo watu wengi macho yao, masikio yao wanasubiri hapa, na special jirani, na kukumbusha tu jirani yangu kwamba watu wanasubiri, wanatega sikio kwa kusikiliza jirani una nini.
Niko tayari kukosolewa kwa sababu hakuna mwanadamu kamili. Kila binadamu ana mapungufu yake ya asili. Kwa hiyo mimi niko tayari kukosolewa. Kwa nini nisikosolewe bwana? Mimi na mapungufu, sijakamilika. Mungu peke yake ndio hawezi kukosolewa na kiumbe wa aina yoyote. Lakini binadamu tuna mapungufu yetu. Endapo nitateleza, kukosolewa ni wajibu, ndio kwenye kujifunza. Lazima ukosee ili uelekezwe, uweze kufanya vizuri, uweze kujifunza. Nipo tayari kabisa kukosolewa. Kwa nini sikosolewe? Na nitakuwa nimekosea. Nitajifunzaje sasa? Na ndio maana naomba rafiki wa kweli ni yule anayekuambia ukweli katika nyakati zote.
Wewe unapenda kutola kasoro?
Kwa nini usinitoe kasoro na nimekosea?
Umeumbwa na moyo wa nyama, unaumia.
My dear, niko kwenye tasnia hii miaka 20 ya filamu na toka mwaka 2001 mpaka leo, jiulize nimekosolewa mara ngapi au nimekosolewa na watu wangapi. Kwa hiyo haimaanishi tu kwamba nilianza na kujua, no, nilianza na kujifunza pia. Na nilipata maoni yangu, nikabeba changamoto zangu, nikazifanyia kazi na mwisho wa siku na narudia kusema pia mpaka leo, usishangae kuona pia nafanya movie na nikateleza, nikakosea. Ni kawaida kwa sababu mimi ni binadamu.
Okay.
Binadamu ameumbwa na mapungufu, yeah?
Speak about Maokoto. Nasikia ile iliyowekwa, nasikia unalipwa in term of dollars. Sio Tanzanian shilling tena. Ushavuka jirani, sio level zako hizo.
Si unajua mikataba inakuwa siri ya mtu baina ya kazi na mwajiri.
Ile maokoto yapo.
Mashallah, alhamdulillah.
Niambie kuhusu kitu kimoja. Movie na huko, kupi kuna raha ya hela?
Tatizo sio pesa. Tatizo future. Tatizo sehemu uliopo. Tatizo wakati mwingine sio hela. Hela iko nzuri na nimeridhika na nimeipokea kwa mikono miwili.
Mashallah.
Mashallah. Lakini pia kuna ile kuwa nafasi sehemu fulani. Mimi niko mikono salama.
Kwa LK.
Niko Crown. Crown FMTZ niko mikono salama kwa chini ya Rais wetu Alikiba, niko mikono salama. Nashukuru sana sana sana. Naamini yajayo yanaenda kututhaminisha, sio tu kutufurahisha bali kututhaminisha.
Mashallah. Watu no, kama naona vile mimi nitakuwa nasikiliza niondeke na maneno yale.
Wanasema watu na mambo yao, ndege na viota vyao. Ndio maana yake. Kwa hiyo binadamu alizaliwa kuzungumza, na hata hospitali yani mama hapewi mtoto mpaka mtoto alie, azungumze au apumue. Kwa hiyo tutegemee kila kitu.
Watu na misemo yao, ndege na viota vyao.
Watu people.
Kicheko iko kitamaliza watu jamani, kama nakuona vile.
Ndio mambo.
Na unajua mashabiki zako wengi ni wanaume,
Mimi ni mashabiki zangu uzuri wake wanaume, wanawake, watoto, watu wazima, masela, masharubaro, yani mimi yes.
majita, wahuni fulani hivi.
Yani wauni wadudu wanajua ni Ahmed PhD, wadudu fulani, ududu fulani. Yani wote mimi nashukuru ni mashabiki zangu. Sina tabaka kwamba hawa labda wanipendi, hawa wananipenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina tabaka. Mimi wengi mashabiki zangu tu. Rika, marika yote. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa.
Yeah.
Niambie kuhusu sasa hivi unajiona wapi? Tukizungumzia sasa RIAMA, Kwenye ukuaji wake still bado anaendelea, na sio kila mtu alipata bahati kutoka kwenye movie katika, kwa sababu naamini movie, uandishi wa habari ni tasnia ambazo zinashahibiana. Mwandishi wa habari anamtegemea source ili aweze kumoja, na mwigizaji ama msanii anamtegemea mwandishi wa habari ili aweze kuwa published story yake, right? Unajiona wapi sasa kiujumla kwamba Riyama nime growth kwa kiasi fulani, Riyama sasa hivi najiona kwenye levels nyingine? Kuna watu wamekuwa watangazaji mahiri na wanafuatiliwa sana katika stage ya miaka 38 s kuendelea mbele. So wewe unajiona wapi, Riyama?
Mi kwa kweli najiona mbali sana kwa sababu nilikuwa nahitaji sehemu sahihi. Peke yangu kama peke yangu ni sawa, wa Tanzania, East Africa walinipokea, lakini mi mwenyewe naamini kabisa nisingeweza kusogea. Lakini narudia tena kukwambia niko kwenye mikono salama na yajayo yanatuthaminisha, na najiona mbali sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuombe uhai na uzima. Najiona mbali sana. Namaanisha nikisema hivi, namaanisha najiona mbali sana.
Watu wana wish kwenye Jirani tumuone na Mwijaku pia, kwa sababu kutakuwa kuna perfect combo fulani hivi ambayo amazing. Mwijaku anaongea huko, Riyama anaongea, Riyama anatetea wanawake, Mwijaku anatetea wanaume, yani ule mjibizano testa. Wanasema watu wanasema una test ya pwani. Unajua watu wa pwani wale kwambia wewe warowekwa nini, wana kauli zao fulani hivi ambazo zinaumiza, lakini unabidi ucheke. So watu wanatamani kumwona.
Lakini dawa.
Nimependa chungu kumbe dawa.
Chungu lakini dawa.
Tutaambia mengi. Sasa hivi nikimwambia mtu wangu kweli nitaambia chungu lakini dawa eh.
Chungu lakini dawa inabidi utumie ili upone. Na mimi ndo tiba, mimi ndo dawa. Hujaugua nitakukinga, ukiugua nitakutibu. Ndio maana yake.
Chazo, unasikia? Sasa watu ndo wanataka hiyo perfect combo na Mwijaku tuione pale. Mwijaku akiongea unamtuliza. Mimi ndo dawa.
Siwezi kumtuliza DC kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu amemjalia pia naye ana kipaji chake kikubwa sana sana sana. Respect sana. Na kiukweli tu kwenye kazi zake labda hivi Mwijaku ndo unaweza kumuona anamuongeaji sana, au unaweza kumuona Mwijaku labda ana tabu labda hivi, lakini ukibahatika kukutana naye mwenyewe kaka hivi na hivi utajua Mwijaku ni mtu aina gani. Kwanza ni mtu mwenye akili kubwa. Wenyewe mnasema IQ kubwa. Yaani yuko hivyo. Kwa hiyo naamini nitajifunza vingi kupitia kwake kwa sababu yeye amenitangulia pia kwenye hii tasnia.
So you wish to work with him. Unatamani kufanya naye kazi? Unatamani kufanya naye kazi kwenye kipindi kimoja?
Umeongea?
Unatamani kufanya naye kazi kwenye kipindi kimoja?
Umenifurahisha kwanza, umeongea?
You wish to work with him.
Alhamdulillah. Yaani naona kama umewahi kunizungumzia, maana nilitaka nizungumze kabla hujaniuliza. Nimefurahi sana sana zaidi ya sana. Yaani mimi naamini wengi wangetamani hii nafasi. Mwijaku bwana ana kipaji kikubwa sana. Kikubwa zaidi ambacho mimi nakipenda kutoka kwake, akiteleza akajua nimeteleza, ni mwepesi sana kusema samahani. Yaani hicho kitu yani ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu anapenda, kwa sababu tunapokoseana inabidi tuombane sisi msamaha, na tukimkosea Mwenyezi Mungu inabidi tumuombe Mungu msamaha, lakini sio nikukosee wewe alafu nimuombe Mungu, Mungu nisamehe nimemkosea huyu ndugu. Mwambie yeye kabla hajaondoka na kabla wewe hujaondoka, ndugu yangu samahani, pale niliteleza, nimekukwaza, najihisi kabisa hukujisikia vizuri.
Nimekukwaza kimtindo.
Na mimi pia baada ya utulivu wangu, pengine labda pale nilikuwa na mizuka au labda pale nilikuwa na vitu fulani, lakini kiukweli nakiri nimeteleza. Basi na wewe pia ambaye umekosewa usichukue muda, kwa sababu hiyo pia ni nafasi yako na wewe kusamehewa. Unasema sawa, kama umeona hilo basi na mimi yamekwisha. Ndio tunavyotakiwa tuende binadamu.
So tuhifadhi siri ya mtungi haijawahi kata kwamba huenda Mwijaku na Riyama tukawasikiliza kwenye Jirani.
Lolote linawezekana.
Lolote. Zingatia neno lolote. Wakati hata chama nasajiliwa na yangu alisema lolote linaweza likatokea.
Lolote linawezekana.
Ni dhahiri shari kwamba mpaka muda huu 90% dakika za jioni kabisa.
Mambo mudathiri hayo mwenyewe, dakika za jioni.
Basi.
Hivi ni Mzanzibari kweli eh?
Mie? Mamangu Mzanzibari, babangu Mzaramo. Kwa hiyo
Obvious kwa mama.
mama nimelelewa upande wa mama sana. Na pia nimezaliwa Zanzibar. Zamani V Island, sasa hivi Mnazi Mmoja Hospital.
Sasa vuta picha, Mzaramo anaongea, Mzanzibari anaongea.
We, yani sisi asokuwa na elimu kwetu, basi kwenye ubongo wake form 6. Hatari. Hatari balaa yani.
Hivi unapangaga maneno kuongea unashangaa tu na flow juu kwa juu umo umo.
Tena siku hizi nimekuwa kidogo naona kama kompyuta yangu ya kichwa kidogo naona imejaa sasa itabidi format. Lakini nilivyokuwa mdogo na kuwa bismillah mashallah. Yani we unavokuja na kupokea, yani ukiwajaza yani wanajaa, waeke wakae, bandika bandua. Mchana nzi usiku mbu. Sina baya. Nipe nikupe.
Maneno haya.
Nipe nikupe, nikopeshe nikulipe. Ndio maana yake.
Mimi nakushukuru kwa time yako. Cha kumalizia, speak about dunia sasa hivi wanawake wamekuwa ni watu wa kupenda pesa sana. Wanaume tunapata hela kwa ugumu sana. So we wish tupate anayetuelewa, anayetuzungumzia. So kwa nafasi hii mimi ningeomba kama kijana mpambanaji ambaye tunakosa tunapata, basi utufikirie kwenye jirani, utuzungumzie, uambie majirani wenzako kike wanaomba sana hela. Hapa hawataki kutuvumilia Riyama eh? Wape neno kidogo.
Yani kwenye kuomba hela kuna tegemeana. Kama unayo mpe tu nani mpenzi wako, si ndio mwandani wako, si ndio furaha yako, ina utamu wako, mpe basi. Lakini kama huna, inabidi usikope kwa kuigiza unacho ukampa, kwa sababu atazoea kuwa wewe unacho na kila siku atakuomba. Lakini kama huna, muweke wazi, mwambie mimi leo nimekosa, lakini inshallah mke nipe subra, mke wangu au mwenza wangu, natafuta, nikipata nitakupa. Inawezekana, kwa sababu maisha nayo bila mahitaji, yani mtihani kidogo. Hiyo inaeleweka. Lakini isiwe ile ya kuwashwa nyayo ukakuna utosi. Hiyo inakuwa ya kuumizana. Na vile vile pia kwa wanawake wenzangu, kwa wanangu, watoto wangu, mabinti, tusiwe na hulka ya kuomba pesa sana, kwa sababu pia unapomwomba mwanamume pesa sana, wakati mwingine anakuwa hawezi kukuweka kwenye fungu la mpenzi, anakuweka kwenye fungu la biashara, na utakapogeuka kuwa bidhaa, huo ndio mtihani sasa. Wakati wewe ushakuwa, yeye kashakugeuza wewe bidhaa, wewe umefanya ATM naye amekugeuza kwa wewe bidhaa.
Na moja zima taumia.
Alafu utakuja kuhitaji yale mapenzi, hutayapata, kwa sababu tayari wewe mwenyewe ulishajigeuza kuwa ni bidhaa. Lakini kwa ufupi, tuombe pesa kwa ajili ya mahitaji ya kawaida, mahitaji ya kibinadamu, hivyo basi inshallah.
Riyama, mimi nakushukuru kwa time yako
Sio kumkomoa mtu. Sio ya kumkomoa mtu.
ya mahitaji.
Iwe mahitaji tu ya kibinadamu.
Unaongeza na 1000 kwa mbali. Unaongeza na 2000 hata emergency kidogo.
Unasema niongeze?
Katika hilo naomba unaongeza na emergency kidogo, chochote kinaweza kikatokea.
Hapana, usiongeze sifuri mbele. Hiyo itakuharimu, kwa sababu kuna wenzao watu zitake hizo sifuri mbele. Itakuharimu. Na asikwambie mtu bwana, mapenzi yana nafasi yake na pesa ina nafasi yake. Kuna watu wana pesa wako kwenye mapenzi wanateseka, na kuna watu hawana pesa wako kwenye mapenzi wanaburudika. Kwa hiyo utachagua wewe. Chaguo lako ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji. Huo ni ushauri tu wa bure.
Sawa. Mimi nakushukuru kwa muda wako, pia najua kuna mambo mengi ukaua ratiba zako kwa ajili yangu. Dunia inasubiri kusikia na TV inasubiri kuona kile ambacho kiko ndani ya kwako wewe. So wanasema hapa ni nyumbani na hakika uko nyumbani.
Niko nyumbani. Karibu jirani, niko nyumbani.
So majirani waje sasa nyumbani kwako.
Majirani waje nyumbani kwangu. Tunakaribisha watu wa kila aina bila ubaguzi. Karibuni sana Crown FM TZ 92.1. Ndio habari ya mjini.
Sawa, mimi nakushukuru sana Riyama.
Hapa ni nyumbani, karibu tena.
Niko nyumbani.
Uko nyumbani.
Jirani.
Jirani, karibu. Haya.